Dear brothers and sisters in the Lord, all saints from the branch churches and the local sanctuaries, GCN viewers, and all children of God who attend the worship online.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wa makanisa matawi, watazamaji wote wa GCN ambao mnafuata ibada hii na ujumbe huu.
This
Hili ni somo la 12 kwenye mafundisho kitabu cha Mwanzo.
is the 12th lecture on Genesis.
Hebu nifanye marudio kidogo tu ambayo tumesoma mpaka wa leo.
Let's review briefly what we have learned so far. In the beginning, God the origin exists in the original space in the form of the light and contained the sound.
Hapo mwanzo Mungu asili alikuwepo kwenye nafasi asili kwa mfano wa nuru iliyokuwa na sauti ndani yake.
At a certain time, God the origin cohered as a light at the vertex of the spiritual realm to begin the human cultivation.
Wakati fulani ulipofika, Mungu asili akakusanyika kama nuru moja kileleni mwa ulimwengu wa kiroho, kusudi ikiwa ni kwanza mradi wa ukuzaji wa binadamu.
At the same time, the original space was divided into four spaces that have a different density of the spirit and the different brightness of the light.
Wakati huo huo, nafasi ile asili ikagawanyika kuwa nafasi nne ambazo zilikuwa na uzito tofauti wa roho na uzito tofauti wa nuru.
This is how the first, second, third, and the fourth heavens were created.
Na hiyo ikawa ni mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne zikaumbwa hivyo.
The light that cohered at the vertex of the spiritual realm was divided into the three different lights, and each put on the spiritual form that is like that of man.
Na nuru iliyokusanyika pamoja kileleni mwa ulimwengu wa kiroho iligawanyika kuwa nuru tatu tofauti, na kila nuru ikachukua umbo la kiroho kwa mfano wa binadamu.
That is, God the origin became the God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit.
Inakusema Mungu asili alifanyika Mungu Baba, kukawa na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
The process of God the origin being the God the Trinity was the division of the spirits in which original entity came first from the one original entity.
Na hatua za Mungu asili kuwa Mungu Tatu Mtakatifu ndio ilifanyika migao ya roho asili zingine kutoka kwa asili ile moja.
That is, two more origin entities were made from the only one original entity.
Yaani kusema asili moja ilitokezea kuwa na asili zingine mbili zikawa tatu kwa jumla.
The division of the spirits in which other origin entities from the original entity took place only once and at this time.
Na mgao wa roho ya kusema asili imetoa zingine asili mbili ilifanyika mara moja tu, na ni Mungu Tatu Mtakatifu pekee ndio wako na uwezo wa kugawa roho zao kutoka kwenye asili zao.
And it is only God the Trinity has the ability to separate the spirits from its original entity.
Kwa hivyo si Mungu Baba pekee, lakini Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pia wanaweza gawa roho zao kwa uhuru vile wanataka.
Therefore, not only God the Father, also God the Son and God the Holy Spirit can freely divide their spirits as they please. Through the division of the spirits, God the Trinity has managed to so many works through the history of human mankind.
Na kupitia mgao wa roho, migao mingine zimekuwa zikitendeka katika historia ya binadamu, na majina tofauti yametumika kwenye Biblia kulingana na tabia ya ambaye anafanya kazi ama jukumu la Mungu.
Different names are used in the Bible according to the characteristic of his work done or to the role of God. There are about 30 names that refers to God the Trinity.
Na kuna majina kama 30 ambayo yanaashiria Mungu Tatu Mtakatifu, na nimetumia masomo 8 yaliyopita kuelezea maana ya maneno hayo.
I spent the last 8 lectures to explain the meaning of each of these names. Beginning with this lecture, I will explain works of the creation after God the origin became the God the Trinity.
Kuanzia somo la leo nitaelezea kazi za uumbaji ambazo Mungu asili alifanya akawa Mungu Tatu Mtakatifu.
God the Trinity created what is necessary first in the place where he stays.
Mungu Tatu Mtakatifu waliumba ambacho kilihitajika kwanza pahali walikaa.
When God existed in the original space as the light that contained the sound, he didn't need a separate place to stay.
Wakati Mungu alikuwepo kwenye nafasi asili kama nuru iliyokuwa na sauti ndani yake, hakuhitaji pahali pa kukaa pahali pengine.
He did not need a place because he was in a form of a light and a sound.
Hakuhitaji sehemu kwa sababu alikuwa kwa mfano wa nuru na sauti ndani yake. Hata hivyo, sasa akawa Mungu Tatu Mtakatifu, anahitaji sehemu ya kukaa kwa sababu ako na mfano.
However, he now needed a place to stay since he put on a form. God the Trinity, of course, can either put on the form or not when he is in the first heaven.
Mungu Tatu Mtakatifu bila shaka wanaweza weka mfano ama wasiweke wakiwa kwenye mbingu ya nne, si lazima.
God can change his forms as freely as he pleases in his heart.
Mungu anaweza badilisha mfano wake vile anataka kwa moyo wake, kwa sababu tabia ya mbingu ya nne inafanana na ile ulimwengu asili.
Because the attribute of the fourth heavens is the same as the original space.
Hata hivyo, Mungu Tatu Mtakatifu akiwa kwenye mbingu ya tatu lazima wapate mfano, wavae mfano fulani.
However, God the Trinity puts on a form in the third heaven, and there are places for the God the Trinity own to stay in the third heaven.
Na kuna sehemu fulani Mungu Utatu Mtakatifu wanakaa kwenye mbingu ya tatu, na bila shaka wako na makao kwenye mbingu ya nne pia.
Of course, there's a place for the God the Trinity in the first heavens as well. It is the place that necessarily only when God the Trinity put on a form.
Ni sehemu ambayo inahitajika tu wakati Mungu Tatu Mtakatifu anataka kubadilisha mfano wao.
When he created this place, God the Trinity created the spiritual beings that coexist with him and that he oversees.
Wakati aliumba sehemu hii, Mungu Tatu Mtakatifu aliumba viumbe wa kiroho ambao wanaishi pamoja nao na anaelekeza.
There are two kinds of spiritual beings that God oversees.
Na kuna aina mbili ya viumbe wa kiroho ambao Mungu anatawala, ni malaika na makerubi.
There are angels and the cherubim. God created the angels and cherubim with his word.
Mungu aliumba malaika na makerubi kwa maneno yake, kwa neno lake, na nitawaelezea kuhusu malaika na makerubi kwa masomo machache yafuatayo.
I'm going to explain about these angels and the cherubim over the next few lectures. An angel is almost the same in the form as that of the man, except that it has wings.
Malaika anakaribia kufanana na mfano wa binadamu isipokuwa yeye ako na mabawa.
There are various shapes of the cherubim.
Kuna umbo kadhaa za makerubi.
The spiritual beings that have appearance of a form, such as lions, eagles, and a cow, are all cherubims.
Viumbe wa kiroho ambao wanatokezea kama simba, tai na ng'ombe, hao ni makerubi.
Dragons are generally considered imaginary creatures, but they were originally a kind of a cherubim.
Majoka watu wanawajua kama viumbe wa kuwazia tu, wa kufikiria tu, lakini kiasili walikuwepo kama aina ya makerubi.
I will come back to the cherubim later, but for now, I'm going to tell you about angels.
Lakini nitarudia hiyo makerubi baadaye. Wacha niwaelezee malaika.
Let's take a look at the general characteristics of angels.
Hebu tuangalie sifa ama tabia za malaika kijumla, kwa sababu malaika kwa umbo anafanana na binadamu.
Since the shape of the angels is almost the same as that of the man, some part of the Bible describe the angels as men.
Sehemu zingine za Biblia zinaelezea malaika kama wanaume ama watu.
For When the Lord resurrected, the women who went to the tomb saw an angel.
Kwa mfano, wakati Bwana alifufuka, wanawake walioenda kaburini waliona malaika.
For this, Mark chapter 16:5 says that they saw a young man sitting at the right, wearing a white robe.
Marko 16:5 inasema wakamwona kijana mmoja aliyevaa joho jeupe akiwa ameketi upande wa kuume.
The angel looked like a young man.
Malaika alikaa kama kijana fulani.
For this same scene, however, John chapter 20:12 describes as a two angels in a white sitting, one at the hand and the one at the feet, where the body of the Jesus had been lying.
Kwa tukio hilo hilo, Yohana 20:12 inaandika vingine tofauti. Inasema malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani, mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wa Yesu.
When the Lord ascended into heaven, two angels appeared to his disciples who were gazing into the sky.
Wakati Bwana alipaa kwenda mbinguni, malaika wawili walitokezea machoni pa wanafunzi walipokuwa wanatazama mbinguni.
Before the Acts chapter 1, 10 to 11 says that two men in the white clothing told them that the Lord would come back.
Na Matendo 1:10-11 inasema watu wawili wenye nguo nyeupe waliwaambia kwamba Bwana atarudi.
From the fact that people of the Bible who witnessed the angels described as a man, we can see that the shape of the angels is similar to that of a man.
Na kwa sababu watu kwenye Biblia walishuhudia malaika wakawaelezea kama watu, hiyo inatuonyesha kwamba umbo la malaika inafanana na binadamu.
When they spread their wings, it's easy to know they are angels, but when folding their wings, it's difficult to tell if they are angels or humans.
Wakati wanatandaza ama kupanua mabawa yao, si rahisi kujua ni malaika, lakini wakifunga mabawa si rahisi kujua, lakini wakipanua ni rahisi kujua ni malaika.
Their backs, whether their wings are folded, look like a human-like, making it difficult to tell whether they are angels or not.
Ukaangalia kinyuma nyuma, wanakaa kama binadamu, so inakuwa vigumu kutofautisha binadamu ama malaika.
Just as a man was created in the image of a God, angels were also created in the image of a God.
Kama vile tu binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, malaika pia waliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Of course, angels were created before man.
Na bila shaka malaika waliumbwa kabla ya binadamu kuumbwa.
However, there's a clear difference between man and angels.
Hata hivyo, kuna tofauti safi sana kati ya binadamu na malaika.
Angels only resemble the outward image of a God, but man was created to resemble even his heart.
Malaika wanafananisha tu mfano wa nje wa Mungu, lakini binadamu anafananisha hata moyo wa Mungu.
This I will explain in great detail when we get to the creation of Adam, the first man.
Na hiyo nitaelezea kwa undani zaidi wakati nitawaelezea uumbaji wa Adam, binadamu wa kwanza. Hebu sasa, kwa sababu umbo la malaika linafanana na binadamu, je, hata ukubwa na urefu pia unafanana na binadamu?
Now, since the shape of an angel is similar to that of man, is the size and the height also similar to each other? There are angels that are similar to man, however, there are very tiny angels and huge angels as well.
Kuna malaika ambao wanafanana na binadamu, lakini bado kuna malaika wadogo sana na kuna malaika wakubwa sana.
There are also male angels and female angels.
Na tena kuna malaika wa kiume na wa kike kitabia, kwa kuonekana.
However, it doesn't mean that angels have
Lakini simaanisha kwamba malaika wako na maumbile ya kike ama ya kiume.
physical features of a man or women. Angels don't need to marry or to breed such as a man.
Malaika hawana haja ya kuzaa ama kufanya ndoa kama binadamu.
They just follow the orders of God and do their roles.
Wao ni kufuata tu maagizo na amri ya Mungu na kutekeleza majukumu yao.
However, according to their roles, they may have the form and the characteristic that are masculine or feminine.
Hata hivyo, kulingana na majukumu yao, wanaweza kuwa na muonekano ama tabia ambazo ni za kike ama za kiume kulingana na kazi zao.
For example, if there's an angel who plays the role of the army general, which form would be more appropriate, a male form or female?
Kwa mfano, kukiwa na malaika ambaye anatekeleza jukumu la jenerali au mkuu wa jeshi, ni mfano gani utafaa sana, ni wa kike ama wa kiume? Bila shaka ni ya kiume ndio itafaa.
Of course, it is a male shape. What about dancing and singing?
Je, kama ni kucheza na kuimba, wa kike atakuwa wa kufaa sana.
Then a female form might be more suitable. Well, I don't mean that there are no male angels that dance and sing.
Lakini bado simaanisha kwamba ati hakuna malaika wa kiume ambaye anaimba.
Just as there were male dancers in this world and they play their roles, there are male-like angels as well.
Kama vile tu duniani kuna waimbaji wa kiume na wanatekeleza majukumu yao, pia kuna malaika wa kiume ambao wanaimba.
Dear brothers and sisters, when God created the angels and the cherubim, He didn't give them the humanity.
Ndugu zangu wapendwa, wakati Mungu aliumba malaika na makerubi, hakuwapa utu, hakuwapa utu. Hebu nirudie.
Again, humanity was not given to angels.
Utu malaika hawakupewa, hawana utu.
He created them so that they would only obey orders according to their hierarchy.
Aliwaumba tu ndio kwamba watii tu amri kulingana na vile vyeo vya uongozi vimepangwa.
However, angels can also feel the heart of God whom they are serving.
Hata hivyo, malaika bado wanaweza hisi moyo wa Mungu ambaye wanamtumikia. Hebu niwape mfano kwa kutumia wanyama.
Let me make an example of animals. A man raised animals such as a cow, horses, pigs, a chicken, and dogs.
Binadamu wanakuza wanyama kama ng'ombe, farasi, nguruwe, kuku na mbwa. Na kati ya hao wanyama, je, kwa mfano kuku anaweza hisi moyo wa mkubwa wake?
Among these animals, for example, can chickens feel the heart of their owner? No, they can't.
Hapana, hawawezi.
There are exceptions as with a dog.
Lakini kuna hali ya kipekee ya mbwa.
If dogs stay with their owner over a long period of time, they can feel the heart of their owners a little bit.
Mbwa akakaa na mwenyewe kwa muda mrefu, ataweza kuhisi moyo wa mkubwa wake kiasi.
If an owner gets angry, his dog can feel it, put its tail between legs, and try to read the owner's face.
Kwa mfano, huyo mkubwa akikasirika, mbwa atahisi na kisha atakunja mkia wake katikati ya miguu na ajaribu kusoma uso wa huyo jamaa.
In other hand, if an owner rejoices, his dogs also wags his tail and they rejoice together.
Upande mwingine, kama huyo jamaa atafurahia, mbwa wake pia atatingiza mkia na atafurahia pamoja na yeye.
Likewise, angels can also show various facial expression and attitude according to given mood.
Sasa vile vile malaika wanaweza onyesha ishara mbalimbali za uso na nia zao kulingana na hali na hisia fulani.
If their master sings praise and dances with joy, the angels also follow the master in the happiness.
Na kama mkubwa wake anaimba na anacheza kwa furaha, malaika pia atafuata mkubwa wake kwa furaha.
If the master becomes sad, the angels also look sad and sit down helplessly.
Na kama yule mkubwa anahuzunika, malaika pia atahuzunika, atakaa chini, hatajisaidia.
According to the status of the master's mind, the look and the attitude of the angels also changes.
Kulingana na hali ya moyo wa mkubwa wake, mtazamo na nia ya malaika itabadilika pia.
The characteristic of angels also vary according to their given duties.
Tabia za malaika ni tofauti kulingana na majukumu yao pia.
For example, the angels that sing or dance usually laugh with ease.
Kwa mfano, malaika ambao wanacheza na kuimba ni wepesi sana kucheka.
Some angels are playful and they are good at making funny faces.
Kuna malaika wenye kucheza cheza na kuchekesha watu.
On the other hand, the angels that play the role of the security guard don't laugh.
Upande mwingine kuna malaika ambao wanajukumika kama walinzi wa usalama, hao hawacheki hata.
In the same way, there are angels that are given a unique duty in the spiritual realm, but there are other angels that minister the children of God on earth.
Vile vile kuna malaika ambao wako na majukumu ya kipekee kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini kuna malaika wengine ambao wanahudumia watoto wa Mungu huku chini duniani. Waibrania 1:14 inasema, je, malaika wote si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu?
Hebrews chapter 1:14 says, Are they not all ministering spirits sent out to the render service for the sake of those who will inherit a salvation? Angels are spirits sent by the God, and He sent them to this earth for His children.
Malaika ni roho ambazo zimetumwa na Mungu, na Mungu ametuma huku duniani kwa ajili ya watoto wake.
So each of you has an angel, and you serve, and they serve you.
Kwa hivyo kila mmoja wenyu uko na malaika, na huyo malaika anakutumikia wewe. Ukaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, utajiepusha na majanga na magonjwa, kwa sababu malaika wako atakulinda kutokana na adui Ibilisi na Shetani.
If you live according to God's will, you can avoid the disaster and the disease because your angels protect you from the enemy, Satan the devil.
Na kwa sababu Mungu ametuma malaika kwa ajili ya wale watakaorithi wokovu, kama mtu hajaokolewa basi jina lake haliko kwenye kitabu cha uzima, na ni kumaanisha hatatumiwa malaika kama hataokoka.
Since God sends angels for the heirs of the salvation, if one is not saved, his name will not be in the book of life, and no angels will be sent. As recorded, a child of God is assigned at least one angel that ministers that child.
Kama vile imeandikwa, mtoto wa Mungu anapewa malaika angalau mmoja wa kumtumikia huyo mtoto wa Mungu. Na kama unaamini hiyo, unafaa ufanye nini sasa?
If you believe this fact, what should you do?
Kama unasinzia saa hii kwenye ibada, unafaa ujue kiasi gani malaika wako saa anasumbuka sana kukuamsha.
If you doze off during the worship service, you should know how much your angel tried to wake you up. The angels will say like, Master, you shouldn't doze off.
Malaika pengine anakuambia, bwanangu, haufai kusinzia kwa ibada, ni ujeuri mbele za Mungu.
It's rude before God, and desperately try to wake you up.
Anajikaza sana kuamshe kwa sasa.
However, the voice of angels is spiritual, and you cannot audibly hear it.
Lakini we sauti ya malaika hausikii juu ni ya kiroho, hauwezi kuisikia, unaendelea tu kulala.
It's because you are spiritually asleep, not fleshly.
Ni kwa sababu umelala kiroho, si kimwili, umelala kiroho.
In other words, you have too much untruth in your heart.
Kwa maneno mengine, uko na yasiyo ya kweli ndani ya moyo wako, ndio maana unasinzia kwenye ibada.
So when you listen to the word during the worship service, you cannot understand it due to your fleshly thought.
Unaposikiliza neno la Mungu kwenye ibada, hauwezi elewa juu ya mawazo yako ya kimwili. Zaidi ya hiyo, ukiwa na mawazo tanga, hautamakinika.
Moreover, if you have idle thoughts, you cannot concentrate and easily fall asleep.
Utakuwa mwepesi sana kusinzia na kulala kwenye ibada.
In this case, no matter how desperately your angels try to awaken you, you cannot hear its voice.
Katika hali kama hiyo, hata malaika wako ajaribu mara ngapi kukuamsha, hauwezi sikia sauti yake.
In other words, the extent you fill your heart with the truth, you can hear the voice of the Spirit well.
Yaani kusema, kwa kiwango ambacho umejaza moyo wako kwa kweli, ndipo utasikia sauti ya Roho vizuri.
Even if you cannot see your angel with the spiritual eyes, you can sense, oh, the angels must be feeling like this now.
Na hata kama hauwezi ona malaika wako kwa macho yako ya kiroho, utahisi, malaika wangu haikosi anasikia hivi nikisinzia kwa ibada.
Even if you cannot feel it, since you know it now, please try to do what your angels desires for you.
Na hata kama huwezi kuhisi, juu sasa ushajua, jaribu kuanzia leo ufanye ambacho malaika wako anataka ufanye.
It is also doing what God likes.
Itakuwa unafanya pia ambacho Mungu anataka.
If you gossip and speak ill of someone, your angel will stay away from you.
Ukawa unasingizia watu na nena mabaya juu ya watu, malaika wako atakaa mbali sana na wewe.
The Bible tells us not to gossip, not to judge, not to condemn.
Biblia inatuambia tusisengenye watu, tusihukumu watu, tusishutumu watu. Watu ambao mara mingi ni kuhukumu watu, wanaongea na kusengenya na kuhukumu watu wengine kana kwamba wanajua kusoma mioyo ya watu.
People who always judge others' talk and condemn them as if they can read their minds. But if you do so, you have to break that frame of thinking.
Lakini ukafanya hivyo, yafaa ubomoe fikra kama hiyo, la sivyo uko mbali sana na kuingia roho.
Otherwise, you are far from going to the spirit.
Na tena kama uko mtu wa kusengenya wengine kinyuma nyuma kwa ujanja, malaika wako atasonga nyuma akuache.
Also, if you are backbite others, your angels turn back from you. This is justice and the law in a spiritual world.
Na hiyo ni haki na sheria katika ulimwengu wa kiroho.
While your angel will say first, you shouldn't do this or that.
Na malaika yako kwanza kabla ya kuacha atakwambia haufai kufanya hivi.
However, if you don't listen to it, but continue to do it, the angels will stand farther from you and eventually turn its back to you.
Lakini juu hauwezi kumsikia, unaendelea kufanya tu hivyo, malaika atazidi kusonga tu mbali na wewe, hatimaye atakugeuzia mgongo wake.
They stay about 10 or 20 meters away from you.
Atakaa karibu mita 10, mita 20 na atazidi kusonga songa tu mbali. Na kama malaika wako atakupuuza hivi, adui Ibilisi na shetani hawatapoteza fursa hiyo mzuri.
If your angel ignores you like this, the enemy devil and Satan will never lose this opportunity.
An angel should be by your side to protect you, but because it don't, dark forces take advantage of that gap.
Malaika anafaa kukua karibu na wewe akulinde kila wakati, lakini juu hatakuwa na wewe, nguvu za giza watachukua nafasi hiyo na kuitumia vilivyo.
They will incite and instigate you to speak more word of untruth.
Watachochea na kushawishi akili yako unene mengi yasiyo ya kweli.
On the contrary, if you live by the word of God, your angel will be so much pleased, and it will sit close beside you, keep you and protect you.
Lakini upande mwingine ukaishi kwa neno la Mungu, malaika wako atapendezwa sana na wewe na atakaa karibu na wewe sana, akulinde na akutunze.
It is blessing to have an angel by your side.
Na itakuwa ni baraka kama kuna malaika karibu na wewe kila wakati.
As your faith grows and you move further into the Spirit, your guardian angel changes.
Na kama imani yako inazidi kukua na ukikaribia rohoni zaidi na zaidi, malaika wako mlinzi atabadilishwa.
A bigger and a more powerful angel comes to you.
Utapewa mwingine mkubwa zaidi, mwenye nguvu zaidi, ndio kwamba akulinde zaidi, kama tu imani yako itaongezeka.
Even if you encounter a dangerous accident, and angels can keep you safe.
Na hata kama utapatana na ajali hatari sana, malaika wako atakulinda uwe salama salimini.
There are many believers who have been involved in a car accident and had their car damaged into the point of being scrapped, but were not physically injured.
Kuna waumini wengi wamejipata kwenye ajali za barabara na hata gari imepondeka, lakini hawakuumia kimwili hata kidogo.
Also, some believers who are fine even though their bodies are thrown out of the window of the car, traveling at high speed and fall on the ground.
Na waumini wengine walikuwa tu sawa, hata kama miili yao ilitupwa nje ya dirisha la gari wakati gari ilikuwa inaenda kwa kasi sana na wakaanguka chini, lakini bado walikuwa sawa.
And they said they felt someone was holding them up and supported comfortably.
Na wakasema walihisi kana kwamba mtu aliwashikilia na wakawabeba kwa starehe.
If you live in the life by the Word of God, you can be protected by the angels in any situation.
So nani? Ukaishi kwa neno la Mungu utalindwa na malaika katika hali zozote.
In addition, angels are recording your every word and action in heaven.
Na zaidi ya hiyo, malaika wananakili kila neno lako na matendo yako kule juu mbinguni.
There's an angel who records all your heart, thought, intentions, actions, and the words.
Kuna malaika ambaye anarekodi moyo wako, mawazo yako, nia yako, matendo yako na maneno yako. Kwa hivyo hakuna hata neno moja ambalo unaongea duniani litaanguka chini.
Therefore, not a single word spoken on this earth falls to the ground, and on the day of the judgment, you are judged according to what your words.
Siku ya hukumu ikifika, utahukumiwa kulingana na maneno yako.
If you remember these things, you will not speak carelessly.
Na kama utakumbuka mambo haya, hautakuwa mtu wa kuongea ovyo ovyo kila wakati. Tafadhali kumbuka hiyo ya kwamba wale unaongea ovyo ovyo wakihukumu wengine watahukumiwa siku hiyo ya hukumu kwa maneno yao.
Please keep in mind that those who speak carelessly will be judged for it on the judgment day. Are you too scared of this?
Umeogopa sasa?
So the Bible tells you to live honestly and get rid of even a form of evil.
Ndio maana Biblia inakuambia sasa ishi kwa ukweli na ondoa kila aina ya uovu ndani yako.
If you remember what you said carelessly and repent, you can be forgiven.
Ukakumbuka ambacho uliongea ovyo ovyo na utubu, utasamehewa. Lakini shida ni kwamba wengi hawakumbuki ambacho walisema.
But the problem is that many people do not remember. So you should not speak carelessly.
Kwa hivyo hufai kuongea ovyo ovyo, bure bure tu.
It's written all over the Bible that word you speak has authority to kill or save, and that you will be judged based on that.
Imeandikwa kwenye Biblia, ambacho unasema iko na mamlaka ya kuua ama kuokoa, utahukumiwa kulingana na neno lako.
You can remember your action, but you can't repent of what you said because you spit it out and don't remember it.
Kama ni matendo unaweza kumbuka na utubu, lakini ambacho umesema si rahisi utubu juu hata ukumbuki ulisema nini.
As time passed by, so because the wall of sin was not torn down, it remains.
Wakati unapozidi kupita, juu ukuta wa dhambi haukubomolewa juu haukumbuki, itabakia tu.
So even if you have said something, you must quickly repent.
Ndio maana hata kama umesema kitu inafaa utubu mara moja.
Oh, I spouted untruth.
Oh, nimesema yasiyo ya kweli, nimesema uovu, nimehukumu na kushutumu mtu.
I said something evil. I judged and condemned someone. Even if you are jealous and envious, you must be able to repent right away.
Hata kama ulikuwa na wivu na chuki na kijicho, yafaa utubu mara hiyo hiyo, na rekodi itatolewa kama thibitisho kwenye siku ya hukumu kuu ya mwisho.
And the record will be submitted as the evidence of the judgment during the great white throne judgment. I don't mean that you can't be saved because of telling something bad.
Simaanisha kwamba hautaokolewa juu ulisema kitu kibaya, simaanishi hivyo. As long as haufanyi dhambi ya mauti, basi bado kuna fursa ya kuokolewa.
As long as you do not commit sins that lead to death, you have a chance to be saved. The Bible records cases in which people cannot be saved.
Biblia imerekodi hali ambazo watu hawawezi kuokolewa, ile ya kukufuru Roho Mtakatifu, kukufuru, kutotii, kujifanya, dhambi ambazo ni za kumsulubisha Bwana msalabani, tena imani vuguvugu ambayo ni ya kuacha Mungu.
Blasphemy against the Holy Spirit, blasphemy, disobedience, or pretense, sins that clearly crucify the Lord on the cross, and the lukewarm faith that abandons God, and God will reject these cases.
Mungu anakataa watu kama hawa, na watu kama hao hawawezi kuokolewa. So kuna hizo hali nimewaelezea ambazo watu hawawezi okolewa.
The Bible records that in cases like this, people are abandoned if they don't turn back from the wrong way.
Katika hali kama hizo watu wanakataliwa na Mungu kama hawatageuka waachane na njia zao mbaya.
These things will eventually destroy the rewards you have accumulated.
Na mambo hayo hatimaye yataharibu zawadi zako ambazo umeweka mbinguni.
In Matthew chapter 18:10, Jesus said, "See, what you do not despise one of these little ones, for I say to you that their angels in heaven continually see the face of my Father who is in heaven."
Kwenye Mathayo 18:10 Yesu anasema, angalieni msidharau mojawapo ya wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
The Bible tells us not to despise even one of the little ones.
Biblia inatuambia kwamba tusidharau hata wale wadogo.
That Child also has an angel guarding him.
Hata yule mtoto unaona ni mdogo, ako na malaika ambaye anamlinda.
If you look down on him, his angel will see you and present you to God.
Ukamdharau, yule malaika atakushtaki mbele za Mungu.
According to the Bible verses, the angels who protect others and who protect you always see the face of God and report it to Him.
Kulingana na mstari huu wa Biblia, tunaona kuna malaika ambao analinda wengine na ambaye anakulinda kila wakati, anaona uso wa Mungu na anaripoti kwake. Kwa hivyo nawahimiza muishi kwa ukamilifu zaidi katika nuru, kwa kuamini ya kwamba malaika daima ako karibu na wewe.
Therefore, I urge you to live all the more perfectly in the light by believing that angel is right beside you. Don't ignore this word. Dear brothers and sisters in the Christ, God created the whole universe and searches every man on earth.
Usipuuze neno hilo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mungu aliumba ulimwengu nzima na anachunguza kila binadamu duniani.
An angel is assigned to each man on earth and records their every word and action.
Malaika amepewa kila moja duniani na anarekodi kila tendo lake na kila maneno yake.
These angels are in heaven.
Malaika hawa wako mbinguni.
I also told you that at least one angel is assigned to each man on earth to minister to them.
Niliwaambia kwamba angalau malaika mmoja amepewa kila mtu huku duniani amtumikie huku duniani.
The number of these angels is so huge.
Idadi ya malaika ni kubwa sana kwa jumla.
The total numbers of the angels that God created is uncountable.
Idadi jumla ya malaika wote ambao Mungu aliumba haihesabiki.
And the world of angels is well organized.
Katika ulimwengu wa malaika umepangwa ukapangika vilivyo.
In the Bible, there are not only angels, but also heavenly hosts and archangels.
Kwenye Biblia si malaika tu, lakini pia kuna majeshi wa malaika na kuna malaika wakuu.
Luke chapter 2:13 says, "And suddenly there appeared with the angels a multitude of the heavenly host."
Luka 2:13, ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika.
Here the heavenly host is the heavenly army.
Hapa jeshi la mbinguni ni jeshi la mbinguni, ni maaskari wa mbinguni.
They are heavenly soldiers.
Kwa hivyo tunaweza ona ya kwamba kuna malaika ambao wanajukumika kama maaskari, wanajeshi.
Therefore, we can see that there are angels that play the role of the soldiers. First Thessalonians chapter 4:16 also says, "For the Lord himself will descend from the heaven with a shout, with the voice of the archangels, and with the trumpet of God."
Wathesalonike wa kwanza 4:16 inasema, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu.
In this way, the existence of the archangels indicates that there's a hierarchy in the angelic world.
Hivi hebu ona, uwepo wa malaika mkuu inaonyesha kuna vyeo katika ulimwengu wa malaika.
In fact, the world of the angels is very strictly organized, like a government organization of a nation in this world.
Kusema kweli, ulimwengu wa malaika uko na mpangilio mkali sana, kama mpangilio wa serikali ya taifa lolote duniani.
The government of this country has a prime minister who is the head of the administration, and there are many departments beneath him.
Serikali ya Korea Kusini iko na waziri mkuu ambaye ndiye anaongoza usimamizi wa shughuli zote, na chini yake kuna idara mingi sana.
There are the department of the defense, of administration, of culture and others, and the head of each department is called a minister.
Kuna idara ya ulinzi, kuna idara ya wasimamizi wa kazi, idara ya tamaduni na mengine mengi. Na kichwa, kiongozi wa kila idara anaitwa waziri.
The minister equivalent is the world of the angels is the archangels.
Kwa hivyo kwenye ulimwengu wa malaika, waziri ni kama malaika mkuu.
Archangels play the role of the God the Father's hands, feet, eyes, and ears, and they search various fields.
Malaika mkuu anajukumika kama miguu, mikono, macho na masikio ya Baba Mungu, na wanachunguza sehemu mbalimbali.
They receive the direct orders from the God the Father, and they report to him.
Wanapokea amri na maagizo kutoka kwa Mungu Baba moja kwa moja na wanaripoti kwake moja kwa moja.
Underneath such archangels, there are countless angels.
Na chini ya malaika wakuu kuna malaika wengi wasiohesabika.
In fact, there are many different ranks and organizations in the spirit world, but in the Bible says they are only expressed as archangels and angels.
Kusema kweli, kuna vyeo mbalimbali na mpangilio mbalimbali kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini Biblia inaeleza tu kama malaika wakuu na malaika.
Below the archangels, there is a certain number of the head angels.
Chini ya malaika mkuu kuna idadi fulani ya viongozi wa malaika. Ni sawia kabisa na mfumo wa akida wa jeshi la Kirumi.
It's very similar to Rome Army's centurion system. Just as the commanders led the thousands of soldiers and the centurion commands 100, modern armies also have a different ranks, such as a company commanders and battalion commanders, each with the different numbers of soldiers under their command.
Kama vile tu makamanda huongoza maelfu ya askari na akida huongoza mamia ya askari, majeshi wa kisasa pia wako na vyeo tofauti. Kuna kamanda anatawala maaskari 100 ama 200, na kuna komanda wa kikosi anatawala maaskari 1000. Kwa hivyo ni tofauti kulingana na anaamrisha maaskari wangapi.
Our church also has a similar organization.
Na kanisa letu pia liko na mpangilio kama huo. Tuko na wachungaji wa parokia kubwa, na kila parokia iko na washirika fulani, na chini ya wachungaji wa parokia kuna viongozi wa maeneo, viongozi wa wilaya na wafanyikazi wengine chini yao.
Pastors of the great parish each manage a different number of the members, and under them are regional leaders, district leaders, and other workers. In the world of the angels, there are various levels of angels centered around the archangel.
Katika ulimwengu wa malaika kuna vyeo tofauti vya malaika chini ya malaika mmoja mkuu, na kila mmoja anatekeleza amri kisahihi akifuata utaratibu kutoka kwa malaika mkubwa wao.
Each carries out in precise order, following the orders of its superior angel. In the world of the angels, therefore, there's no such a thing as a disobedience.
Katika ulimwengu wa malaika, kwa hivyo hakuna kitu inaitwa kutotii, haiko, ni kutii peke yake.
There's only obedience. So when Lucifer rebelled against God,
Ndio maana wakati Lucifer aliasi Mungu, Thuluthi moja ya malaika waliokuwa chini yake ilibidi wamfuate.
First three of her sub-angels participated.
Juu pale ni kutii tu, kutotii haiwezekani.
Disobedience is impossible. When the head archangel gives an order, the angels below them have no choice but to obey.
Wakati kichwa, yani malaika mkuu akitoa amri, malaika chini yake wote hawana lingine ila kumtii tu.
Those of you who have a spiritual eyes open can see that size and the dignity of angels are not the same from each other.
Nyinyi ambao mmefunguka macho ya kiroho, mnaweza ona ukubwa na heshima ya malaika hazitoshani.
That's why angels are in different levels and their given duties are different.
Ndio maana malaika wako katika viwango tofauti na wamepewa majukumu tofauti.
The organization of angels that consists of archangels, different level of the leading angels, and angels underneath them are well organized.
Katika mpangilio wa malaika kuna malaika mkuu na chini yake kuna viongozi wa malaika na chini yake kuna malaika wengi. Hivi imepangwa vizuri.
Once an order is given from the top, it is precisely conveyed, and the report made at the lower level are well conveyed.
Na amri ikitoka kule juu inapitishwa vile iko, na ripoti ikitoka chini inapitishwa vile iko mpaka ifike juu.
Even if an order has a two through many steps, it can be conveyed instantly.
Hata kama amri inabidi pitie hatua mingi, itapitishwa kwa kasi sana.
Since the order is very precise like this, even though there are countless angels, the rule of God can be well practiced.
Kwa sababu utaratibu uko sahihi hivi, hata kama malaika ni wengi, utawala wa Mungu unatekelezwa vizuri.
Even though God is sitting on his throne, he can search if everyone else because the angels work like this.
Na hata kama Mungu anaketi kwenye kiti chake cha enzi, anaweza chunguza kila mtu duniani kwa sababu malaika wanafanya kazi hivi.
However, angels directly check all things by themselves and report it to God.
Hata hivyo, malaika wanachunguza moja kwa moja kivyao na wanaripoti kwa Mungu.
Like this, angels play not only this role of the reporter, but also the role of the witness to it.
Hivi malaika wanajukumika tu si tu kama watu wa kuripoti, lakini pia kama mashahidi.
This fact that adds the light of the justice of God's judgment when God judges something.
Na hiyo inaongeza nuru katika haki ya hukumu ya Mungu wakati anahukumu jambo fulani.
Even though God searches even the heart of a man, he doesn't judge anything alone.
Na hata kama Mungu anachunguza mioyo ya watu, hata hukumu tu kwa kutumia tu moyo wa mtu peke yake.
He decides and judges in justice according to the report of angels that see and hear all things directly.
Anaamua na kuhukumu kwa haki kulingana na ripoti vile malaika waliona na wakasikia moja kwa moja.
For example, how did God work when he judged Sodom and Gomorrah?
Kwa mfano, Mungu alifanya kazi aje alipohukumu Sodoma na Gomora? Mwanzo 19:1 inasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni ya hiyo siku.
Genesis chapter 19:1 says, "Now the two angels came to the Sodom in the evening." I came back to this in greater detail later, but for now, these two angels actually archangels are directly under God.
Nitarudia hapo kwa undani zaidi baadaye, lakini kwa sasa hao malaika wawili kwa kweli walikuwa malaika wakuu ambao walikuwa chini ya Mungu moja kwa moja.
Before God destroyed the Sodom and Gomorrah, God sent his archangels under his direct supervision to check on them again like this.
Kabla Mungu angamize Sodoma na Gomora, Mungu alituma hawa malaika wakuu ambao wako chini ya usimamizi wake moja kwa moja ndio wachunguze hali tena kabla hahukumu.
Although Sodom and Gomorrah were in sufficient conditions to be judged, God sent his closest archangels to go through the confirmations process once again.
Hata kama Sodoma na Gomora hali yao ilifaa kuhukumiwa, lakini bado Mungu alituma malaika wake ndio kwamba ahakikishe tena kabla ahukumu.
Through this, we can see how just and accurate God is.
Na kupitia hiyo tunaona jinsi gani Mungu ni Mungu wa haki na Mungu wa hakika, na hiyo ndio sheria ya Mungu.
And this is God's law.
Na hata kama alifanya hivyo, watu wa Sodoma bado walikuwa wenye hila na ukaidi sana, hata wakatamani kudhuru hawa malaika wawili.
However, the people of Sodom were very devious, even desiring to harm these two angels. Finally, God brought the judgment of the fire upon Sodom and Gomorrah.
Hatimaye Mungu alishusha hukumu ya moto juu ya Sodoma na Gomora. Vivyo hivyo, malaika ni wafanyikazi wa Mungu na inabidi wasaidie serikali ya Mungu iendeshwe katika haki kamili.
Likewise, angels are the workers of God, and they help the government of the God be managed in the perfect justice. There are many records about the various works of the angels in the Bible.
Kuna rekodi mingi kuhusu kazi za malaika kwenye Biblia. Hebu niwatajie machache tu.
Here are a few. In Revelation chapter 7:11, there's a scene that all the angels were standing around the throne and worshiping God.
Kwenye Ufunuo 7:11 utapata tukio ambapo malaika wote wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wakimwabudu.
When our Jesus was born, a multitude of the heavenly hosts praised God.
Wakati Yesu wetu alizaliwa, jeshi kubwa la mbinguni walimsifu Mungu.
It's written, Luke chapter 2, 13 to 14, some good shepherds witnessed it, and they found the baby Jesus.
Imeandikwa kwenye Luka 2:13 mpaka 14 ya kwamba wachungaji wema walishuhudia kuzaliwa kwa Yesu na wakapata mtoto Yesu.
In Daniel chapter 6 and 22, Daniel said, in the den of the lions, my God sent his angels and shut the lions' mouth, and they have not harmed me.
Danieli 6:22, Danieli anasema pale akiwa kwenye tundu la simba, Mungu wangu amemtuma malaika wake naye amevifunga vinywa vya simba nao hawakunidhuru. Ni Danieli amesema vile.
The lions were left in the starving state, and when a prisoner entered the den, the lions attacked and ate him.
Simba waliachwa wawe na njaa. Ndio kwamba mfungwa yoyote akitupwa pale, simba wamshambulie na wamkule mara moja. Sasa Danieli aliingia kwenye pango kama hilo la simba, lakini Mungu alifunga vinywa vya simba kupitia malaika.
Daniel entered that cave, and God shut the lion's mouth through the angels. The angels closed the mouth of the lions, so the lions must have been very surprised.
Malaika walifunga vinywa vya simba, na hivyo simba haikosi pia walishangaa kama simba.
Fear prevented the lions from moving.
Woga ikazuia simba wasitembee, wasisonge.
So Daniel told the king that God has shut the mouth of the lions so that he was not harmed.
Kwa hivyo Danieli akaambia mfalme ya kwamba Mungu alifunga vinywa vya simba na hawakumdhuru.
Also, in Acts 12, there's a scene where an angel rescued Peter from prison.
Tena kwenye Matendo 12 tunapata tukio ambapo malaika wanaokoa Petro kutoka gerezani.
This means that even if the disciples were in prison, an angel rescued them.
Ni kumaanisha hata kama wanafunzi walikuwa gerezani, malaika aliwaokoa.
Such angels could be seen with a human's eyes because they came out of the space.
Malaika kama hawa wanaweza onekana na macho ya binadamu kwa sababu wametoka kwenye nafasi ya kiroho.
If angels appear that way, we too can see them.
Na kama malaika wanatokezea hivi, hata sisi tunaweza waona.
In Revelation chapter 8, 3-4, there's a scene where an angel puts the fragrance of the saint prayer in a censer and offers it to God.
Kwenye Ufunuo 8:3-4 tunapata tukio lingine ambapo malaika anachukua uvumba wa maombi ya watakatifu na kuitia kwenye chetezo na kusongesha mbele za Mungu.
Matthew chapter 4:11 states that when Jesus passes the three tests of the devil after fasting for 40 days, angels came to him and ministered to him.
Mathayo 4:11 nayo inasema wakati Yesu alipita majaribio matatu ya Ibilisi baada ya kufunga siku 40, wakaja malaika wakamtumikia.
In this way,
Hivi basi malaika walifurahia kwa sababu Bwana alipita jaribio na akapata ushindi.
the angels rejoices because the Lord passed the test and won. When the test comes, you too have to pass it once, twice, or three times.
Na wakati jaribio inakuja, na we pia uishinde, na usishinde mara moja, mara mbili, mara tatu, na uzidi kushinda.
Then you receive a blessing and answers.
Pale ndipo utapokea majibu na baraka.
If you do not pass all the tests, you are not ready to be blessed.
Usipopita majaribio yote, hauko tayari kubarikiwa. Kwa hivyo lazima ushinde majaribio yote.
So you must overcome them all.
Ukashinda majaribio yote,
Not preparing your proper vessels.
utakuwa umeandaa chombo chako kiwe tayari kubarikiwa.
So you have to overcome.
Lazima ushinde majaribio yote.
Even though it's once or twice or three times, you will win if you just move forward with a faith without wavering.
Hata kama ni mara moja, mara mbili, mara tatu, hata ikiendelea, shinda. Utashinda kama tutasonga mbele kwa imani isiyo yumba yumba.
If you say you believe and do not change your mind and do not turn to one side, you will win in the end.
Ukasema unaamini na haubadiliki, unasonga tu mbele, hauangalii huku na huku, utashinda.
If you do this, there's no reason to be tempted or have a hard time.
Ukafanya hivyo, hautakuwa na sababu yote kushawishiwa ama wakati mgumu.
All you have to do is pray silently and show your faith to God.
Wewe utaomba tu na utaonyesha imani mbele za Mungu.
Then when the time comes, God gives you the strength to pass the test and then give you a blessing.
Na wakati ufaao ukifika, Mungu atakupa nguvu ya kupita majaribio, na kisha kitakachofuata ni baraka.
If the test was big, the blessing is big.
Na kama jaribio ni kubwa, baraka ni kubwa.
And if the test was small, the blessing is small.
Jaribio kama ni ndogo, baraka ni ndogo.
Almighty angels also appears in the Revelation chapter 10:1 and the Revelation chapter
Malaika mwenye nguvu anatokezea kwenye Ufunuo 10:1 na Ufunuo 18:21.
18:21. In Revelation chapter 8 to 11, there's a scene where a great disaster will come upon the earth every time the seven angels blow their trumpets during the coming 7 years of tribulation.
Kwenye Ufunuo sura za 8 mpaka sura ya 11 tunapata tukio ambapo janga kubwa linakuja duniani kila wakati ambapo malaika saba wanapuliza tarumbeta wakionyesha ishara ya miaka 7 ya dhiki kuu.
And in Revelation chapter 16, there's a scene where seven angels pour out seven bowls of God's wrath on the earth.
Na kwenye Ufunuo 16 kuna tukio ambapo malaika saba wanamwaga bakuli saba za ghadhabu ya Mungu huku duniani.
These angels are powerful angels who do great things under the command of God.
Malaika hawa ni wenye nguvu, wanafanya mambo makubwa katika amri ya Mungu peke yake.
There are also angels also executes God's judgment as a 2 Samuel chapter 24:16 says, the angel stretched out his hand toward Jerusalem to destroy it.
Na tena kuna malaika ambao wanatekeleza hukumu ya Mungu kama vile Samueli wa pili 24:16 ambayo inasema malaika alinyoosha mkono wake ili kuangamiza Yerusalemu. Zaburi 103 mstari wa 21 inasema muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, nyinyi watumishi wake mufanyao mapenzi yake.
Psalm chapter 103:21 says, praise the Lord, all you heavenly hosts who serve him and do his will. And the Psalm chapter 68 to 17, it says, the chariot of God are thousand and 10,000, which gives us an idea of how large the heavenly army is.
Na kisha Zaburi 68:17 inasema magari ya Mungu ni makumi ya maelfu na maelfu ya maelfu. Inatudokezea kwamba jeshi la mbinguni ni kubwa kubwa sana.
This means that the chariots of God are not all, but there are thousands and 10,000.
Ni kumaanisha magari ya Mungu, hata hiyo hesabu si hivyo, ni maelfu na maelfu ya maelfu.
How many?
Mangapi?
Just multiply 1,000 times 1,000 times
Hebu piga elfu na elfu na upige na 10,000 na uzidi kupiga na elfu.
10,000. How many numbers are there?
Utaweza hesabu? Ni wangapi?
In times of the emergency, God sends the heavenly army to protect his people.
Wakati wa dharura Mungu anatuma jeshi la mbinguni walinde watu wake.
By sending so many heavenly armies and now sending the heavenly armies of the angels, who much less anyone on the earth?
Kwa kutuma jeshi lake wengi hivi kutoka mbinguni, nani atadhubutu kukusengenya wewe?
Who slander us?
Nani atakusengenya na atatumiwa majeshi?
I don't dare disturb you.
Hata mimi siwezi jaribu kukusumbua.
For example, if you read 2 Kings chapter 6, Elisha was surrounded by the army of Aram.
Kwa mfano, ukasoma Wafalme wa Pili sura ya 6, Elisha alizungukwa na jeshi la Aramu huku duniani.
At the time, Elisha's servant was seized with fear and worried so much.
Wakati huo mtumishi wa Elisha akashikwa na hofu na wasiwasi mwingi.
However, Elisha said to his servant, "Do not fear, for those who are with us are more than those who are with them."
Hata hivyo Elisha akaambia mtumishi wake, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
And He prayed to God to open his servant's spiritual eyes.
Na akaomba kwa Mungu afungue macho ya mtumishi wake ya kiroho, na huyo mtumishi akaona farasi na magari ya moto yakizunguka Elisha.
The servant saw the horses and the chariots of fire all around Elisha. Since the heavenly host is riding on the horses and the chariots of fire, it means that the heavenly host came in great mass at the time.
Na kwa sababu majeshi ya mbinguni wanatumia farasi na magari ya moto, ni kumaanisha majeshi ya mbinguni walikuja kwa wingi wakati huo.
Eventually, Elisha was not harmed at all.
Hatimaye Elisha hawakumdhuru.
There are many more works that these angels do.
Kuna kazi zingine mingi za malaika kando na hizo nimetaja.
Even the names of some angels are mentioned in the Bible.
Na hata majina ya malaika wengine imetajwa ndani ya Biblia, kwa mfano Gabriel na Mikaeli.
They are Gabriel and Michael. In fact, they are all archangels.
Kusema kweli hawa wawili ni malaika wakuu.
Since their names are written in the Bible, they must be given very important duties.
Na kwa sababu majina yao yameandikwa kwenye Biblia, haikosi wako na majukumu ya muhimu sana, ndio maana wameandikwa majina.
There are countless archangels and heavenly hosts, and the fact that their names are recorded in the Bible means that they are archangels with such an important mission.
Kuna malaika wakuu wengi na majeshi wengi wasiohesabika, lakini kusema majina ya hao imeandikwa kwenye Biblia inamaanisha ni malaika wakuu ambao wako na majukumu ya muhimu sana, huduma ya muhimu sana. Na
I will explain the duty of these archangels in this next lecture.
kwenye kipindi kijacho nitaelezea majukumu ya malaika hawa wakuu, na tena nitaelezea majukumu ya malaika wengine wakuu kwenye kipindi kijacho.
I will cover the role of the other archangels in the next lectures as well. Dear brothers and sisters in Christ, the air that we breathe all the time is invisible, but it surely exists.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hewa ambayo tunapumua kila wakati haionekani, lakini ipo hakika.
Likewise, the spiritual realm is invisible, but it actually exists.
Vile vile ulimwengu wa kiroho hauonekani, lakini hakika ipo. Kama vile tu miili yetu iko hewani, ulimwengu wa kimwili uko chini ya ulimwengu wa kiroho.
Just as our bodies are in the midst of the air, this physical world is actually subordinate world to the spiritual realm.
Ulimwengu wa kimwili wa kidunia ni mdogo sana, sehemu ndogo sana ya ulimwengu wote ambao Mungu aliumba.
This is physical world, the fleshly world, is an extremely small part of the whole world that God created.
Kwa hivyo kuelewa ulimwengu wa kiroho itakuwa nguvu kwako.
Therefore, understanding spiritual realm becomes a power to you.
Inakufaa uelewe ulimwengu wa kiroho vizuri.
You too must know the spiritual world.
Unavyozidi kuelewa ulimwengu wa kiroho zaidi, ndivyo utakuwa mwenye nguvu zaidi, na kupitia imani utapokea majibu kwa sababu unaijua.
The more clear you know about the spiritual world, the more powerful you become. Also, through the faith, you can receive the answers because you know it.
Na unapozidi kujua viumbe wa kiroho kama vile malaika vizuri zaidi, utaelewa Biblia zaidi na utapata msaada katika maisha yako ya imani.
The more you know about the being of the spiritual world as angels, the better you can understand the Bible and receive the help in your life of faith.
Naomba ufanye mafundisho ya kitabu cha Mwanzo iwe ni mkate kwako na ufanyike mtoto wa Mungu mwenye nguvu.
May you make a bread from the Genesis lecture to become all more powerful children of God in the name of the Lord Jesus Christ, I pray.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
As we receive the Pastor Emeritus prayer for the sick on video, place your hands on the ill or weak part of your body, and if you are not sick, place your hands on your chest to receive the answer by faith. Hallelujah, Almighty God, our loving Father, please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend the time and the space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and satellite TV in branch churches and the local sanctuaries and all of the children of God around the world. Give them the faith to believe from the heart, drive away negative thoughts and the doubts, all tests and the trials. From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever they the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, all disease, germs, and the viruses and infirmities go away. Light come. Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease, including malaria. All infectious diseases, including cold, flu, and the fever, go away. Protect them from all kinds of germs and the viruses. Heal them of all stomach, lungs, liver, breast, urine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, and high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lung, and women's disease, and all inflammations go away. Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, neuralgia, and all other pains disappear. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened, get up, the walk, and the leap. Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak. Heal them of after effect of all kinds of accidents. Fix their broken bones. Restore them from burns. Let the heat and the burning sensation go away. Father, please have all skin be intact.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated. Bring the dead back to life. Give them the blessing of conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the power of the air, the evil forces of heavenly places, and their servants, go away. Go away, evil, unclean, the fools, and the deceitful spirits, something alienating the all forces of darkness, loosen the bond of weakness, darkness, go away, light come. Father God, give them the strength to cry out in the prayer and the power to cast off sins and become sanctified. As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the fiery wall of the Holy Spirit, the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, and workplaces, and the business field. Please let students have wisdom and smartness, and have them be willing to study with fervor. Please do not let them lose their heart to worldly things, and let them love God more fervently. Whether your children eat or drink, and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
축복하여 주시기를 원합니다.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answers and blessing. Father God, thank you. Be glorified alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.